أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana siku ya leo kama ada ya darasa letu baada salati alfajri, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo ndugu zangu, katika muongozo wa Mtume tunataka tuanze masala yanayofungamana na ulimi. Tuzungumze masala yaliyofungamana na ulimi, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuhifadhi ulimi, ni wakati gani waweza ukamsengenya mtu kidogo au haifai kabisa, ni wakati gani waweza ukazungumza urongo, ni wakati gani waweza ukaiba maneno ya huku ukayapeleka kule, ni maneno gani ambayo katika Uislamu ni makosa kuyazungumza, au ni matamshi gani ambayo hafai mtu kuyatamka matamshi kama yale. Biidhnihi taala tutaka tujaribu kadri kile kiasi Mwenyezi Mungu atakachotuafikia, tuangalie muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote yanayofungamana na ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim katika suratu Qaf alituambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, mwanadamu hatamki neno lolote, illa ladayhi, isipokuwa mbele zake raqibun atid. Kuna raqibun atid. Raqibun atid ni malaika miongoni mwa malaika waliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yaliyofungamana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu, kila malaika amepewa jukumu lake kwa mwanadamu. Kuna malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakilisha mvua, kuna malaika Mwenyezi Mungu aliyowakilisha upepo, kuna malaika Mwenyezi Mungu amewakilisha kadhaa. Kila malaika ana jukumu lake ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu. Na malaika ni wengi, malaika ni wengi sana. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye peke yake.
Lakini malaika tunaowajua kwa majina waliotajwa katika hadithi mbalimbali maarufu ni malaika 10. Tafsilu ashrin minhum Jibrilu, kisha uendelee tena Israfilu, Mikailu, Azrailu, Raqibun, Atidun, Malikun, Ridwan, mpaka umalize wala malaika 10, ambao hawa malaika 10 ndio waliofanyiwa tafsil na ndio viongozi wa malaika, wajulikana majukumu yao zaidi kuliko malaika wengine. Wanazuoni wamekhalifiana kuhusu malaika walioko mbele ya mwanadamu wanaomwandikia anayoyazungumza. Wamekubaliana kuwa malaika ni wawili. Wametofautiana, je, mmoja aitwa Raqibun na mwingine aitwa Atid, au wote wawili kila mmoja aitwa Raqibu na Atid? Kuna waliosema mmoja aitwa Raqibu, mmoja aitwa Atid, na kuna waliosema kwamba kila mmoja katika wao aitwa Raqibu na Atid. Yule anayeandika mazuri aitwa Raqibu na Atid, yule anayeandika mengine huwa aitwa Raqibu na Atid. Yani kila mmoja aandika, kila mmoja jina lake ni Raqibu na Atid. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanadamu malaika ambao jukumu lao ni kumwandikia mwanadamu yale anayoyazungumza, anayoyafanya. Katika aya nyingine katika Suratul Fajri Mwenyezi Mungu asema inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika malimbikizo. Kulimbikiza Kiswahili ni kungojea. Yaani Mwenyezi Mungu yuangojea, yuakuotea wewe, zungumza utakayoyazungumza, kisha Mwenyezi Mungu siku atakapokutia mkononi akakuchukua, huna la kufanya wala huna mahali pa kuenda. Hizi aya mbili ndugu zangu ndizo ambazo tumependa tuanze nazo kuonyesha ya kwamba kwanza kila unalolizungumza ujue kuna malaika ambao jukumu lao ni kuliandika, na aya ya pili yatuonyesha ya kuwa ishi, zungumza, fanya utakayoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakungojea katika akhira, atakuadhibu kwa kila ulichokifanya, kwa kila ulichokizungumza ikiwa ni kibaya, na atakulipa kwa kila ulichokifanya na kila ulichokizungumza ikiwa ni kizuri. Ulimi, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupa tufanyie mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tufanyie ulimi ni kuzungumza. Swali litakuja, je, nizungumze kila kitu kwa sababu nina ulimi? La. Al-Imamu Nawawi asema yatakikana kwa kila mtu ambaye ni mukallaf katika sheria asizungumze ila yale anayoyaona yana maslahi. Yani kabla hujazungumza uyapime yale ambayo wataka kuyazungumza yana maslahi. Ikiwa yana maslahi zungumza. Asema ikiwa hayana maslahi yaangalie. Kama hayana maslahi yana madhara, ikiwa yana madhara yaache. Ikiwa hayana maslahi wala hayana madhara, asema una khiari, lakini bora zaidi yaache. Kwa hivyo ni moja kati ya mambo matatu. Mimi nitaka kuzungumza haya maneno, yana maslahi, hayana maslahi. Yanayo maslahi zungumza, hayana maslahi yana madhara. Kama yana madhara usizungumze. La, hayana maslahi, hayana madhara. Al-Imamu Nawawi asema as-sunnatu al-imsaku anhu, sunna au mwendo wa Bwana Mtume Muhammad na muongozo wake ni kujizuia na kuzungumza maneno ambayo hayana manufaa wala hayana madhara. Akasema sababu ya kusema ni bora mtu anyamaze, huenda maneno yale ambayo hayana manufaa wala hayana madhara yakamvuta mwanadamu yakampeleka katika maneno ambayo ni haramu, maneno ambayo hayafai.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu akiwa yuamwamini Mwenyezi Mungu na aiamini siku ya mwisho, basi akitamka azungumze mambo ya kheri, na mambo ya kheri bila shaka ndani yake kuna maslahi. Au liyasmut, ikiwa yuwaona yale mazungumzo atakayoyazungumza hayana kheri au ni mazungumzo ambayo yana shari, basi liyasmut, afadhali unyamaze, kwa sababu katika kunyamaza kuna maslahi zaidi kwako wewe kuliko kuzungumza maneno yale ambayo hayana maslahi wala hayana madhara. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuulizwa na mmoja katika masahaba wake, na hadithi imepokewa na Abu Musa al-Ash'ari, alipokuja kumuuliza Mtume, ayyul muslimina afdal, ayyul muslimina afdal, katika hawa Waislamu wote Muislamu gani ambaye ni bora kuliko mwingine? Naamini na nataraji lau ningeulizwa mimi au wewe, ungelisema Muislamu mzuri ni yule ambaye hatoki msikitini. Ungelisema Muislamu mzuri ni yule ambaye takbiratul ihram yuko nyuma ya imam. Ungesema Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba Jumatatu Alhamisi amfunga. Kwa sababu sisi sharti ya wewe kuwa mtu mwema ni mpaka tukuone wafunga Jumatatu swala. Taban, wala sikatai kwamba haya mambo mtu akiyafanya ni ishara ya kuwa ni mtu mwema, lakini sisi kipimo cha wema tumeweka kwenye mambo haya pekee yake, hatuangalii jambo jingine. Maadamu waswali huko nje dhulumu watu, wewe ni mwema, ndio msimamo wetu. Maadamu waswali huko nje wewe ni mzinifu, mashallah, wewe huna neno, wewe ni katika mawalii wakubwa. Maadamu waswali huko nje una mambo ambayo kwamba yafaa wafanya, wacheza kamari wala riba, almuhimu maadamu waswali, he wallah, wewe ni katika watu wakubwa ambao kwamba ukifa fil jannati khalidina fiha. Huo ndio msimamo wetu, kwa sababu macho yetu tukiangalia tuangalia ibada peke yake, hatuangalii mambo mengine. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbali na kuangalia ibada alikuwa akiangalia na muamala. Mtume mbali kuangalia ibada alikuwa akiangalia na muamala. Wewe ni kweli waswali, lakini na watu waishi nao vipi? Wewe kweli kila Alhamisi na Jumatatu wafunga, lakini hawa watu waamiliana nao vipi? Hawa watu marafiki zako, majirani, waishi nao vipi? Na lau ndugu zangu, ibada peke yake zatosha kumtia peponi mtu, basi Mtume alipoulizwa na mmoja katika masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kule tunakoishi kuna mwanamke khamsu salawati, kila Jumatatu na Alhamisi yuwafunga, ila yake yuwaudhi majirani, tufanyeje? Mtume akamwambia, mwambieni ataingia motoni. Huyu sahaba anasema haswali, yuswali. Huyu sahaba anasema hafungi, yuwafunga. Ni kipi kinachompeleka motoni? Mtume asema kwa sababu yule bwana asema yuwaudhi majirani. Mtume akazingatia kwamba ingawa kwenye ibada ni mzuri, hichi kitendo cha kuwaudhi majirani kitamuingiza motoni. Siku ya Kiyama, Mtume katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume asema siku ya Kiyama ataletwa mtu. Mtume kwanza auliza masahaba, mwamjua aliyefilisika nani? Masahaba akamwambia Mtume, aliyefilisika kwetu ni mtu ambaye hana pesa, hana kitu. Wao waliangalia hapa duniani. Mtume akamwambia aliyefilisika kweli ni mtu ambaye siku ya Kiyama akifufuliwa, akienda mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda na swala, zaka, swadaka, hija. Maana kipindi hakimpiti, sadaka alikuwa akitoa kila mwaka, akienda akihiji, akifanya kheri nyingi. Hizi ni ibada, si ndio? Kisha Mtume asema upande mwingine atakuja shatama hadha, alimtukana huyu, dharaba hadha, huyu alimpiga, kadhafa hadha, huyu alimsingizia, akala mala hadha, alikula mali ya huyu. Umeona, upande huu ankuja na ibada zinkamilika, na upande huu ankuja na madhambi yaliyokamilika. Mwenyezi Mungu atasema maadamu alikuwa ni khamsu salawat akitoa sadaka huyu peponi, La, ni haki za watu hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataitwa wale wote aliowakosea, aliyemtukana, aliyemfanyia hivi, kuchukuliwe zile ibada wapewe mmoja mmoja. Wewe alikutukana mara ngapi? Mara 5. Kuchukuliwe apewe. Wewe alikusengenya mara ngapi? Mara 20. Kuchukuliwe thawabu zake 20 apewe. Wewe alikula mali yako ngapi? Zichukuliwe watu walipwe, walipwe mpaka kukimalizika zile ibada. Na bado kuna watu wanaomdai. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, chukueni madhambi ya hawa wanaomdai mumbandike yeye. Kisha yule bwana yuingia motoni kwa madhambi yake na kwa madhambi mengine ambayo amebandikwa na watu aliowakosea duniani. Kwa hivyo watukufu, ndugu zangu, tusitoke na itikadi kama walionayo watu wengine kwamba ukishakumwona mtu ni khamsu salawati, huyo ni min ashabil janna khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Kweli swala ni kitu muhimu. Tofauti ya Muislamu na kafiri ni swala. Mtu ambaye haswali si Muislamu. Ikiwa haswali kwa sababu yuaipinga, ikiwa haswali kwa sababu yuaipinga swala, kwenye madhhabi yetu ya Imam Shafi afaa auliwe baada ya kutakiwa toba, azikwe katika makaburi ambayo si ya Waislamu. Ikiwa haswali kwa sababu haipingi, ni mvivu, afaa auliwe kisha azikwe katika makaburi ya Waislamu. Hayo ni madhhabi ya Imam Shafi. Madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, asiyeswali si Muislamu haswa. Si afadhali madhhabi ya Shafi'i wamefanya tafsili, haswali kwa sababu yuipinga au haswali kwa sababu ni mvivu. Wakasema kama haswali kwa sababu yuipinga hukumu yake ni nyingine, kama haswali kwa sababu ya uvivu hukumu yake nyingine. Madhhabi ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mtu ambaye haswali ni Muislamu, ni kafiri haswa, si Muislamu. Awe haswali kwa uvivu, awe haswali yupinga, yeye amekata moja kwa moja. Kwa hivyo hatukatai kwamba swala ni kitu kizuri sana, wala sadaka ni kitu kizuri. Kila mmoja siku ya Kiyama atakuwa katika kivuli cha sadaka yake. Sitasoma kwenye Qur'ani siku hiyo jua litakuwa karibu, ardhi itabadilika, joto, sitasoma hayo mambo. Wewe kama wataka siku ya Kiyama uwe katika kivuli tena kizito kikubwa, jua lisikupate, toa sadaka hivi sasa. Kadri ya sadaka zako ndiyo siku ya Kiyama kivuli chako kitakavyokuwa. Ikiwa untoa kidogo, kivuli kidogo. Kama hukutoa kabisa, huna kivuli kabisa. Na kama wewe mkono wako ulikuwa ni mwepesi kunyoosha, siku ya Kiyama utakuwa na kipande kizi cha kivuli. Watu wateketea na jua, wewe kuna kivuli. Ni Mtume aliyesema kwamba kila mtu fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, kila mmoja atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Lakini Waislamu, ndugu zangu, pamoja na kwamba ibada zote ni nzuri, lakini siku ya Kiyama tukifika tutaulizwa na muamala, watu uliishi nao vipi? Ndio Mtume aulizwa, hadithi amepokea Abu Musa al-Ash'ari, Mtume aulizwa ayyul muslimina afdal, katika Waislamu ni yupi bora zaidi? Mtume alayhi salam hakuzungumza ibada, alisema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri bora ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na viungo viwili kwake yeye. Kwanza wamesalimika na ulimi, hawasengenyi, hawatukani, hawakashifu. Ulimi wake Muislamu akiuhifadhi, ikiwa hashughuliki na mambo ya kuzungumza zungumza Waislamu wenzake, huyo ndio Muislamu bora. Pili, ameuhifadhi huu mkono, hapigi, hachukui cha mtu, wala haandiki mambo ambayo kwamba hayafai kupitia kwa mkono wake. Huyu ndiye Muislamu bora kwa nadharia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio katika hadithi nyingine iliyomo katika Bukhari na Muslim iliyopokewa na Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, Mtume Muhammad yuchukua dhamana. Ndugu zangu, Mtume Muhammad yuchukua dhamana. Nini maana ya dhamana? Yuchukua dhamana kwamba ukifanya kitu fulani na mimi nitakufanyia kitu fulani. Mtume asema man yadhman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Mtu akinichukulia dhamana Kwamba atakihifadhi kiungo kilichoko kati ya taya zake. Taya ni hizi. Mtu akimchukulia dhamana kwamba atakihifadhi kiungo kilichoko katikati ya taya zake, Mtume akimaanisha ulimi, na kilichoko katikati ya mapaja yake, Mtume akimaanisha tupu. Ukichukua dhamana kuvihifadhi hivi viungo viwili, Mtume asema adhman lahu aljanna, na mimi mtu huyo nimemchukulia dhamana ataingia peponi. Wewe fikiria Mtume kuchukua dhamana kwa viungo viwili, kwa maanisha nini? Yamaanisha ni kwa sababu ndiyo viungo ambavyo vitatuingiza wengi wetu katika moto, ulimi na tupu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwazungumza kadhia ya mtu kuzungumza maneno kwa ajili ya kuchekesha watu katika majlis. Umekwenda kwenye baraza, watu wapiga story, ili na wewe ile baraza Kiswahili mwasema kuinogesha, si ndio? Yaani uinogeshe ile baraza, uipambe haswa, yaani ile baraza uipambe, ionekane kwamba kila mtu alipotoa story yake na wewe pia ulikuwa una yako ili kupata, au watu walipokuwa wazungumza mambo fulani na wewe pia wayajua, sasa wataka kidogo na wewe upambe majilisi yale. Lakini katika kupamba ukazungumza maneno ya urongo ambayo hayamo. Mtume alayhi salam yazungumza maneno haya, asema innal abda yatakallamu bil kalimati, mja hulizungumza neno moja tu, ma yatabayanu fiha, habainishi katika neno lile, neno ambalo kwamba ni la urongo, neno ambalo kwamba halina ukweli wowote. Mtume Muhammad yasema yazillu biha ila nari abada mimma baina almashriqi walmaghribi, kwa hilo neno moja tu kule motoni akateleza. So unajua ukiteleza ile wateleza, kuna mahali utasimama, si ndio? Hasa Mtume asema atateleza kule motoni, ili akikoma akisimama ni sawa na kwamba amekwenda mashariki na magharibi, umbali wake. Fikiriani kuteleza kiasi gani? Kuteleza tu hapa na hapo kwenye tope na mvua zimeanza, hapa na hapo utaisikia athari ya mwili umeshtuka. Sasa Mtume asema ile kuteleza katika moto wa Jahannam, kutulia umbali wake ni baina ya mashariki na magharibi, kuonyesha ubaya wa kulizungumza neno ambalo huna uhakika nalo, kwa sababu tu wataka kupamba baraza, watu watia stori zao na wewe uongeze yako kidogo, mambo yaonekane mazuri. Lakini na kinyume chake, ndugu zangu, na kinyume chake Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, imo katika Sahihu al-Bukhari, Mtume asema innal abda yatakallamu la yatakallamu bilkalimati min ridwanillahi ma yulqi laha balan yarfa'u Allahu ta'ala biha darajat. Mtume asema na kinyume chake, mtu aweza akazungumza neno moja tu, neno moja la kumridhisha Mwenyezi Mungu, wewe hata usilifikirie kamwe, hata usilijali kamwe. Yani wewe umelizungumza neno moja ukaangalia shughuli zako, lile neno Mwenyezi Mungu likamfurahisha, akakuinua daraja nyingi kupitia kwa neno moja tu. Kwa hivyo neno moja laweza likakufanya ukateleza katika moto wa Jahannam, na neno moja laweza likakufanya ukaangatishwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ndugu zangu ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akizungumza kuhusiana na kuhifadhi ulimi, na ndiyo hadithi iliyomo katika Sunan Tirmidhi na al-Imam an-Nasa'i na Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiliwa na bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithni biamrin a'tasimu bihi, amwambia Mtume, nieleze jambo ambalo nikishikamana nalo nitahifadhika. Mtume akamwambia qul rabbi Allah thumma istaqim, jambo ambalo ukishikamana nalo utahifadhika, kwanza sema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, na uwe na msimamo katika ibada, uwe na msimamo katika mambo yako. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani waniogopea?
Ma akhwafu ma takhafu alayya, kitu gani ambacho waniogopea ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akautoa ulimi wake, Mtume akautoa akaushika, akamwambia nakuogopea huu. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Huyu bwana anamwambia Mtume, nieleze jambo ambalo nikishikamana nalo nitahifadhika. Mtume akamwambia qul rabbi Allah thumma istaqim. Huyu bwana anamwambia Mtume, ya Rasulullah, kiungo gani ambacho au jambo gani ambalo waniogopea laweza likanipeleka motoni haraka? Mtume akautoa ulimi wake akamwambia, hadha, mimi nakuogopea huu ulimi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi Mtume Muhammad yasema, la tukthiru alkalama bighairi dhikrillah, msizungumze sana isipokuwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa inna kathratal kalami bidhikri fa inna kathratal kalami bighairi dhikrillah qaswatun lilqalbi, kwa sababu kumtaja, kuzungumza sana maneno ambayo kwamba hayana dhikri ndani yake huleta ususuwavu katika moyo. Kisha akamalizia kusema, wa inna ab'ada an-nasi min Allahi ta'ala alqalbu alqasi, na ukitaka kumwona mtu ambaye yuko mbali sana na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye moyo wake umesusua. Kususua ni moyo uwe mweusi. Moyo ukiwa mweusi basi wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu. Moyo kuwa mweusi ni upi? Ni ule ambao hausikii maneno tena. Na moyo kutosikia maneno ya Mwenyezi Mungu huletwa na mtu kuzungumza sana maneno ambayo kwamba hayana natija yoyote. Sahaba mwingine amwambia Mtume, ya Rasulullah, man najatu, kuokoka mvipi? Jambo ambalo kwamba litamuokoa mwanadamu siku ya kiyama ni nini? Mtume Muhammad akamwambia, amsika alaika lisanaka, ukitaka kuokoka siku ya kiyama zuia ulimi wako, wali yasaaka baituka, nyumba yako ikutoshe. Mambo mawili ukitaka kuokoka, amsika alaika lisanaka waliyasaaka baituka, zuia ulimi wako na nyumba yako ikutoshe. Jambo la tatu, wabki ala khati'atika, yalilie makosa yako ambayo kwamba umeyafanya. Haya ni mambo matatu ukishikamana nayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia huyu bwana utaokoka. Wakati mwingine ndugu zangu watukufu, pengine hata huzungumzi urongo, pengine hata husengenyi, pengine hata hutongelezi, lakini kuna hii tabia, mambo yasiyokuhusu wewe uko ndani. Wacheni tabia kwa kimbelembele. Yaani jambo hata kama halikuhusu, umefika mahali watu wazungumza mambo yao ya kifamilia hayakuhusu, lakini na wewe una lazima uingie ndani. Umefika mahali watu wenyewe wana mazungumzo yao, wana mambo ambayo kwamba wenyewe wayapanga, wewe ukifika una lazima uingilie ndani. Taban hujamsengenya mtu wala hujamtukana mtu, lakini si Uislamu mzuri. Mtume Muhammad asema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo yasiyomuhusu. Jambo halikuhusu nyamaza, jambo halikuhusu si lazima uliingilie. Ikiwa watu wenyewe wana mambo yao waache mwida, hawajakushirikisha katika mambo yao, ni kuonyesha ya kuwa wametosheka, hawakuhitaji. Lau wakuhitajia wasingeliyazungumza ila baada ya kukuita. Lakini umeona wenyewe wameketi, wapanga mambo yao, washughulika na shughuli zao, na wewe umekuja kimbelembele, lazima uingie hapo katikati. Sasa aliyekuita ni nani? Nani amekwambia kwamba msaada wako hapa wahitajika? Wewe huoni kwamba hawa walipojipanga wakawa wenyewe endesha mambo yao? Wewe hujaelewa kwamba hawa mabwana wametosheka? Ikiwa umeelewa kwamba wametosheka, hauna dharura ya kujipeleka mahali. Nenda kama wahitaji, kama uhitajiki, angalia kazi nyingine ambayo kwamba itakutosheleza katika maisha yako. Ndugu zangu, hizi ni hadithi na ni nyingi sana sana sana. Hadithi za masala kuhifadhi ulimi ni nyingi, tumezungumza baadhi tu ya hadithi kama hizo, lakini nataka tumalizie na maneno ya watu wema. Watu wema waliopita, haya mambo walikuwa wakiyazungumza vipi?
Walikutana mabwana wawili, mmoja aitwa Qussu ibn Saida na mmoja aitwa Aktham ibn Saifi. Katika watu wa zamani walikutana hawa watu wawili, na wote ni watu hukama, ni watu wenye hikma. Katika mazungumzo, mmoja wao akamwambia mwenzake, kwa mwanadamu umeona aibu ngapi? Kwa mwanadamu wewe umeona mwanadamu ana aibu ngapi? Yule mmoja akamwambia, mimi nimeona aibu nyingi. Yule aliyeulizwa akasema, mimi kwa mwanadamu nimeona aibu nyingi, la tuhswa, hazidhibitiki. Hata ukiniambia nikueleze aibu za mwanadamu ni nyingi sana. Akamwambia, walladhi ahsaituhu, lakini aibu ambazo kwamba nimezihifadhi mpaka sasa kwa mwanadamu, thamaniyatu alafi aibin, nimeona mwanadamu ana aibu 8,000. Yani hizo nimezihesabu, lakini zaendelea bado ziko nyingine. Kisha akamwambia, wawajadtu khaslatan, lakini pamoja na aibu zote 8,000 nimekuta jambo moja, inistamalaha, ikiwa mwanadamu atalitumia hilo jambo moja, sataratil uyuba, aibu zote 8,000 zitastirika, hazitaonekana. Jambo moja tu. Yule bwana akamuuliza, mahia, ni lipi? Akamwambia, hifdhul lisan. Mimi pamoja na kuwa mwanadamu nimemkuta ana aibu na 8,000 au zaidi ya 8,000, lakini nimemwona mwanadamu lau huu ulimi wake atauchunga, lau huu ulimi wake ataudhibiti, aibu zote 8,000 au zaidi ya 8,000 hazitaonekana kwa mwanadamu. Hivi ndivyo namna wema waliopita, ndugu zangu Waislamu, walivyokuwa wakizungumza kuhusiana na masala ya kuhifadhi ulimi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna kitu ambacho hukustiria aibu zako kama wewe kudhibiti ulimi wako, na hakuna mtu ambaye hufedheheka haraka kama mtu ambaye ulimi wake ameufungua. Mmoja katika wema waliopita asema, niliwaona watu mimi walikuwa hawana aibu. Lau utamuuliza fulani yuko vipi, watu sema mashallah, hana neno, ni mtu mzuri. Watu hawajui wamseme na nini. Lakini wale mabwana walizifungua ndimi zao, wakawa wazungumza watu wengine, fulani ana kadhaa, fulani ana kadhaa, fulani ana kadhaa, fulani. Si kwamba wao hawana aibu, aibu zao zimfichika. Walipofungua ndimi zao kuwazungumza watu wengine aibu zao, Mwenyezi Mungu akawafanya na watu wengine wakaziona aibu zao, wakaanza kuzizungumza. Na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Kisha akasema huyu bwana, na nimewaona watu mimi walijaa aibu tele. Yani mtu ukimwangalia unyele mpaka ukucha ni aibu zimpangana, hata hujui uanze na ipi umalize ipi. Lakini watu wale niliwaona wamefunga ndimi zao, hawazungumzi ya watu. Mtu anatosheka na aibu zake. Ukimuuliza mtu mvipi fulani, akwambia mimi sina habari na yeye. Mvipi fulani jambo fulani, mimi sijui kitu. Mvipi? Yani wao ndimi zao wamezifunga. Pamoja na aibu walizonazo, Mwenyezi Mungu aliwafanya watu ikawa hawazioni aibu zao. Hii ndio sunna. Sema usemwe, nyamaza unyamaziwe. Alimamu Shafi'i rahimahullahu asema, ikiwa una ulimi mmoja wa kuzungumza mambo ya watu, Mwenyezi Mungu hawa watu amwapa ndimi nyingi za kuzungumza wewe mtu mmoja. Ikiwa una macho ya kuziona aibu za watu, basi Mwenyezi Mungu watu amewapa macho mengi kuziona aibu zako wewe ambayo wazungumza watu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo makubwa ni kila mmoja au hifadhi ulimi wake. Ndiyo muongozo huo wa Bwana Mtume Muhammad, hifadhi ulimi wako. Saidna Abubakar katika baadhi ya riwayati zasemekana alikuwa akitembea huweka jiwe chini ya ulimi. Kiuinua ulimi hapa chini huweka kijiwe kidogo. Ukimuuliza hawezi kukizungumza vizuri mpaka akitoe kile kijiwe. Akaulizwa, ni mbona weka kijiwe chini ya ulimi? Asema kwa sababu mpaka kutia mkono nikitoe kile kijiwe nishafikiria njibu nini, yana maslahi hayana maslahi.
Kama yana maslahi ni na hana maslahi, nikiregeshe kijiwe changu niondoke niangalie shughuli zangu. Yule mwingine anakuja amuuliza Mtume Sayyiduna Muadh, amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, watu wataingia motoni kwa sababu ya ulimi? Je, watu wataingia motoni kwa sababu ya mazungumzo? Wa hal nuakhadhu bima naqulu ya Rasulullah, je, tutakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya maneno yetu? Mtume akamwambia Muadh, wa hal yakubbu nnasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume amwambia watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Biidhnihi tabaraka wa taala, darasa yetu ya kesho kama tulivyosema ni masala ya ulimi. Tutaanza kuzungumza masala ya kusengenya. Lakini katika kusengenya tutabainisha ni wakati gani wahesabiwa umemsengenya mtu na wakati gani yahesabiwa hukumsengenya mtu. Ni wakati gani mahali watu wamzungumza mtu na wewe ukazungumza. Kwa mfano wajua mtu amekuja amekwambia ni vipi fulani, na wajua kwamba ana tabia mbaya, je, yafaa uzungumze ukweli? Au mtu amekuja amekwambia fulani atakuwa binti yangu, Ustadh Muhammad atakuwa binti yangu, amekuja ataka binti yangu, wamuonaje? Ni mtu ambaye wewe wanijua mathalan kwamba ni mtu hivi na hivi, baweza ukamwambia mtu ule ukweli. Je, ukimwambia ukweli, huyu bwana shida yake ana shida kadhaa, huyu mtu bwana tabia yake ni tabia mbaya, na una hakika na yale unayozungumza ni mambo una khibra, je, itahesabiwa huku ni kunisengenya au sio kunisengenya? Basi na mfano wa mambo kama haya inshallah tutakuja kuyazungumza kesho biidhnihi tabaraka wa taala. Kusengenya na mambo yaliyofungamana na kusengenya, ni wakati gani yahesabiwa mtu umemsengenya, ni wakati gani mtu yahesabiwa hukumsengenya, ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya watu wakimsengenya, badala ya watu kupata madhambi atapata yeye madhambi. Mambo ambayo kwamba ukiyafanya watu wakikusengenya kwa mambo yale, si kwamba wao wapata madhambi, wewe mwenyewe ndio utapata madhambi kwa sababu umewafanya watu wakusengenye. Haya yote tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuje tuyabainishe kesho katika darasa letu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.